وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، فرب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtukufu wa daraja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kabla ya kuingia katika maudhui ambayo kwamba Allah atatuafikia kuyazungumza, najihusia nafsi yangu pamoja na kuhusia waumini wenzangu juu ya swala zima la kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Enyi waumini, mwogopeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muwe ni wenye kujipamba na sifa ya maneno mazuri, na muwe ni wenye kujipamba na sifa ambaye kwamba mkizungumza mnazungumza maneno ambayo kwamba yatamridhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wapendwa katika imani, khutba ya leo tutazungumzia kuhusu dhikrullahi ta'ala, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuleta adhkar kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumkumbuka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema: ya ayyuhalladhina amanu udhkurullaha dhikran kathira, enyi ambayo kwamba mumeamini, mtajeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtaja kwa wingi. Tajeni Mwenyezi Mungu dhikran kathira, kumtaja kwa wingi. Ama mkumbukeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi. Ina adhkar, kuna dhikri ambayo kwamba Muislamu au mu'min analeta jaharan kwa sauti. Kuna dhikri mu'min anamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa moyo wake, amekaa tu msikitini na anafikiria ukubwa wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri, kunao ambao kwamba wanatenga muda wao kukaa msikitini kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kunao ambao kwamba wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala makazini kwao. Kunao wanamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala barabarani akiwa anatembea. Na hiyo ndivyo ambavyo kwamba tumefundishwa na dini yetu ya Uislamu. Mwenyezi Mungu awe atakuwa ni mwenye kutajwa pahali popote wakati wowote, kwa sababu dhikrullah haina sharti. Kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala haina masharti eti paka uwe una udhu, haina masharti lazima uwe msikitini. Kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kainu man kana, pahali popote. Waislamu tumefundishwa tuwe tunatembea na adhkar popote unapokuwa, ukiingia msikitini, ukitoka msikitini, ukiingia nyumbani, ukitoka nyumbani, ukiwa kazini, ukitoka kazini, kila pahali unamtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hapo ndipo Muislamu au mumin ataenda kufaulu kwa sababu ya kuleta dhikra kathira. Utakapomtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala haiendi patupu. Kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu na yeye anakutaja. Udhkuruni adhkurukum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema udhkuruni adhkurukum washkuruni wala takfurun.
Tuambia sisi tumtaje, tumkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye atatukumbuka. Tumtaje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na yeye atakwenda kututaja. Hiyo ndiyo faida ya dhikri. Leo Muislamu ni bahati iliyoje, amekaa mmoja katika mawaziri au governor au president katika ikulu yake, anakuzungumza wewe kwa vizuri ndani ya ofisi yake, alafu habari zikaja, bwana, jana tulikuwa na president bwana, alikuwa anakutaja sana vizuri, anakusifu hakuna kama wewe. Utasikia raha kiasi gani? Vipi iwe wewe utakuwa ni mwenye kutajwa na mfalme wa wafalme? Wewe huo utakwenda kutajwa na mfalme wa wafalme. Ule mmoja katika wafalme, bwana mmoja aliitwa kwa mfalme, akaambiwa, mfalme akamwambia, sema shida zako nikusaidie. Ule bwana akamwambia, mimi shida zangu ni tatu tu, ukinisaidia utakuwa umemaliza kazi yako. Shida ngapi? Tatu peke yake, mfalme. Ukinisaidia na hizo mimi nitashukuru na nitakuwa umenisaidia. Akamwambia, lete shida zako rafiki yangu nikusaidie, nikutoe kwenye umaskini. Ule bwana shida ya kwanza aloibwaga kwa mfalme ili aweze kusaidiwa, alimwambia, nataka uniongezee umri. Mimi kama nitaishi miaka 100 basi niishi miaka 1,100. Akamwambia, hilo mimi sina uwezo nalo. La pili akamwambia, shida yangu ya pili, naomba uniingize katika pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ule mfalme akasema, hilo pia mimi sitoliweza. Akasema, sema shida ya tatu. Akasema, shida ya tatu, naomba unijalie unifanye mimi niwe na wewe sitokufa yani. Akamwambia, shida zako zote tatu siziwezi. Akamwambia, kama umeshinda na hizi tatu, vipi wewe utakuwa mfalme? Kwa hivyo wewe bado ni mtumwa wa mfalme. So ina maana kuna mfalme juu yako ndiye ambaye kwamba anaweza kusaidia watu shida zote. Kwa hivyo wewe huwezi kunisaidia mimi. Hao ndio ambao kwamba walikwenda kumjaza Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya vifua zao, ikawa kila masaa wao wanamtaja Allah, wanamkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, fadhkuruni adhkurukum, nitajeni nyinyi mimi na mimi nitawataja. Ndio katika hadithi al-Qudus, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuelezea Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anasema, ana inda dhanni abdi bi wa ana ma'ahu idha dhakarani, mimi niko pamoja na fikra ya mwanadamu au fikra ya mja wangu kwangu mimi. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yeye yuko pamoja na fikra ya mwanadamu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani wewe kama fikra yako yote iko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumtaja, basi Mwenyezi Mungu pia anaelekeza kwako. Wa ana ma'ahu idha dhakarani, Mwenyezi Mungu asema na mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala ma'ahu, niko pamoja na huyo mja, lakini idha dhakarani, atakaponitaja, idha dhakarani, atakaponikumbuka. So ili wewe utajwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima wewe kwanza umtaje Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fa in dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi. Mwanadamu iwapo yeye atachukua wakati wake wa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri, kwa nafsi yake, anayejua ni yeye na Allah peke yake, hakuna mwingine anayejua, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema dhakartuhu fi nafsi, mimi nitamtaja katika nafsi yangu kwa siri, hakuna atakayejua zaidi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa in dhakarani, na iwapo mwanadamu atachukua nafasi ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala fi mala'in, katika watu, dhakartuhu fi mala'in khairun minhu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lau mwanadamu atachukua step moja tu ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele za watu, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala asema na yeye atakutaja mbele ya watu walio bora zaidi hawa watu ambao kwamba wao wameenda kumtaja nao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo Waislamu tunaona haya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele za watu, yaani utaonekana Muislamu wewe, utaonekana ni mcha Mungu, utaonekana huna hali wewe ufai, umepitiwa na wakati wa mtaja Allah barabarani bwana, wewe umepitiwa na wakati ufai. Kwa hivyo sisi Waislamu imani zetu leo ni kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siri. Kama wako wanamtaja Allah basi ni kwa siri. Kwa hiyo na wewe utataja tuna Allah kwa siri, lakini utakapokuweza kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala mbele za watu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukutaja mbele za watu, tena watu walio bora zaidi ya wale waliowataja wewe. Yani ina maana ni malaika, ina maana Mwenyezi Mungu atakutaja mbele ya malaika, kujeni bwana, fulani bin fulani amenitaja mbele ya umma, fulani ni hivi, fulani hivi, sasa hivi ananikumbuka. Mwenyezi Mungu anakusifu mbele za malaika, yani watu bora kuliko binadamu, watu ambao kwamba malaika ni la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun. Malaika wao 24 hours wako chini ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawajawahi kumkosea Mwenyezi Mungu hata siku moja. Hata wale Israeli pia kuja kuchukua roho yako, wewe unaona na kudhulumu, lakini yuko chini ya amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hajakudhulumu. Kule kukuta wewe roho ndio yeye anafanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa utakapomtaja Allah mbele za watu, Allah atakutaja mbele ya watu walio bora zaidi hao wako. Wa in atani, hadithi endelea kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa in taqarraba ilayya shibra, na iwapo mwanadamu atakwenda kujipeleka karibu na Allah kwa shibri moja, taqarrabtuhu dhira'an, Mwenyezi Mungu atajileta kwako kwa kiraa kimoja. Wewe ukijifanya unataka kujipeleka karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kiasi hii tu, kiasi dogo, dhiraa moja, Mwenyezi Mungu anajileta kwako na nafasi kama hiyo. Wa in taqarraba ilayya dhira'an taqarrabtuhu ba'an, lau wewe basi utajifanya mimi nataka kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala kiasi ya dhiraa moja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajileta karibu na wewe kiasi ya pima moja. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotujali sisi waja wake. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuhurumia sisi waja wake. Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotaka sisi waja wake wote tuwe ni wenye kwenda peponi. Wa in atani yamshi, na vile vile ukienda kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ukiwa unatembea, ataituhu harwalatan, wewe ukimfuata Mwenyezi Mungu kwa kutembea, Mwenyezi Mungu hukufuata wewe mbio. Wewe si waja na Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuja mbio zaidi yako wewe, ili awe karibu na wewe zaidi. Lakini hayo yote hayapatikani mpaka wewe mwanadamu uanze kuchukua hatua moja baada ya moja, uanze kuchukua hatua ya kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, uanze kuchukua hatua ya dhikrullahi Ta'ala, kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uwe ni mwenye kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima mbele za watu, ima ni kwa siri, ima ni msikitini peke yako, lakini huo unamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu naye atakuwa anakutaja. Ukijikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah naye atajikurubisha kwako wewe mwanadamu. Dhikrullahi ndiyo ambaye kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Alipotumilizwa alikuwa yeye akizunguka na dhikrullah, qulu la ilaha illa Allah tuflihun. Mtume alikuwa anatangaza dhikri ya Allah, jina la Mwenyezi Mungu moja peke yake. Masahaba kunao waliosema la ilaha illa Allah takriban miaka 10 hawajui kuswali. Kwanza wanafundishwa tu uzito wa dhikrullah, uzito wa la ilaha illa Allah peke yake, ndio kisha ukaletewa swala na mengineo mengineo ikafuata, baada ya kuwa kufahamu uzito wa Allah na maana ya dhikri. Sasa mimi na wewe Waislamu tumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mpaka majumbani mwetu Subhanahu wa Ta'ala. Allah ta'ala. Ikiwa basi kuna Muislamu nyumbani kwake mtoto wake akianza kula anasema bismillah, hiyo basi ni nyumba ambayo kwamba ina baraka nyingi sana. Yani bismillah peke yake ni ulimwengu wa leo kupatikane. Baba anamwambia samillah, anamwambia mtoto wake mtaje Allah kabla ya kula. Hakuna. Mtoto anakula, mtoto anamaliza kula, hakuna kumtaja Allah mwanzo wa kula, hakuna kumtaja Allah mwisho wa kula. Dhikrullah imekosekana. Dhikrullah si lazima msikitini, nyumbani pia kunatakikana dhikrullah. Mtoto akila unamwambia sema bismillah, na ikiwa utamwambia kumwambia sema bismillah, sema wewe na yeye atasema. Wewe baba ukiweka chakula sema bismillah, hiyo ni dhikrullah. Na mtoto atasikia, atakuigiza kesho naye akiweka chakula atasema bismillah. Wewe baba ukimaliza kula sema alhamdulillah alladhi at'amani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Mtoto kesho naye atasema venye wewe umesema. Hiyo ndio dhikrullah. Wewe baba ukiingia chooni sema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Yeye naye atasikia. Mtoto ni haraka sana kushika. Hakuna kiumbe ambacho kwamba kinashika kwa haraka kama mtoto. Na akishika ameshika, haitoki tena mpaka afe. Ndio kaambiwa al-ilmu fi sighari kanakshi fil hajar. Mtoto akisoma akiwa mdogo basi ni vizuri, ni kama kwamba amechonga kwenye mawe. Ukichonga bismillah kwenye jabali haifutiki tena ile mpaka jabali livundike vundike ndio ile bismillah itafutika. Na mtoto ukimpea elimu akiwa mdogo basi ndio imekita, haitotoka mpaka kufa kwake. Sasa hizi vitu vidogo vidogo, bismillah, dua ya kuingia choo, dua ya kula, dua ya kumaliza kula, ni majukumu ya baba na mama, watoto wajue mambo kama hayo. Si tuachie maustadhi peke yao kufanya Allahumma, hizo dua zote tumeziachia maustadhi. Haya, ustadhi amefundisha, wewe nyumbani umechukua action gani yule mtoto asipofanya? Asipoleta adhkar, wewe hata habari hauna. Wewe vita vyako vikubwa na mtoto wako ni mtoto alale bila kufanya homework. Wewe atamsha hata kama saa 8 usiku lazima afanye homework. Yaani hapo mtoto amefanya madhambi makubwa kutofanya homework. Lakini ati amekula bila bismillah, hiyo sasa sawa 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 sawa. Yaani mtoto ameingia chooni bila dhikrullah, hiyo ni sawa. Lakini madhambi makubwa ambayo kwamba watoto siku hizi wanafanya ni aje akose kufanya homework ama kwenda tusha, amesema leo mimi kichwa cha nyuma Jumamosi siendi skuli. Hiyo ni madhambi makubwa, baba hatakubali na mama hawezi kubali. Lakini kwa nini tusiwe na hamu ya watoto kuwafundisha dhikrullahi ta'ala, ili watoto waweze kuleta adhkar, ili watoto wainukie wawe ni watoto wa dhikri? Leo dhikri wacha kuletwa katika majumba, hata misikitini adhkari haziletwi. Wakati mmoja Nabii Allahi Daud alayhi salam amekaa anasoma kitabu Injili. Injili sio? Daudi yeye kitabu chake ni Injili alichoteremshiwa. Anasoma kitabu chake fi sumiati, katika mundule. Sisi kule kwetu tunasema mundule, lakini huku nafikiri majina ya huku inaitwa manyata, vile vijumba vya msituni za Masai zile zinaitwa manyata, sio? Amekaa anasoma kitabu. Ujue zamani hakuna carpet, hakuna tiles, hakuna floor. Umekaa kwenye kijumba chako mchanga ni hivyo hivyo. Sasa anasoma akamwona mdudu mwekundu katika mchanga anatembea. Wallahi Daudi akafikiria kwenye akili yake ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala, huyu kiumbe ana faida gani duniani? Ana faida kuumba kiumbe kama huyu. Maanake tuseme ni ule mdudu nyungu nyungu. Maanake unaambiwa mdudu mwekundu, it means ni ule nyungu nyungu, yani kutembea kwake pia ni shida. Unajua nyungu nyungu? Kutembea kwake pia ni shida, mdudu mdogo hivi mwekundu kama kinyoka hivi. Kutembea pia ni shida. Sasa Nabii Allah Daudi akafikiria kwamba huyu ana faida gani duniani? Mtume Daudi kufikiria kama hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia.
Ilhamu ule mdudu azungumze ili Daudi asikie, ajue faida inapatikana kwa ule mdudu. Ule mdudu akamwita, ya Nabii Allah, ewe nabii wa Mwenyezi Mungu, amma ana amma nahari, mimi mdudu mchana mzima kuanzia asubuhi mpaka usiku huwa nasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar. Hiyo ni dhikrullah, hiyo ni moja katika dhikrullah, subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar, mara 1000. Yaani yule mdudu kwa kuwa ni mdogo na ni nini, lakini siku moja mchana mmoja haipiti, lazima atasema subhanallah alhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar mara 1000. Ama usiku ule mdudu anamwambia Nabii Daud, ama usiku wangu lazima kila usiku niseme Allahumma salli ala nabiyil ummi, Allahumma salli wa sallim ala alihi wa sahbihi an-nabiyil ummi. Usiku anamswalia Bwana Mtume mara 1000. Ule mdudu sasa anamwambia Nabii Daud, mchana anasema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah Allahu akbar mara 1000. Usiku anamswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 1000. Sasa ule mdudu anamregeshea question Nabii Allah Daud, wewe wasema nini ili na mimi nipate faida kutoka kwako? Nabii Allah Daud akawa ni mwenye kujuta kwa maneno yale, ama kwa kumdharau kiumbe kama kile, na akawa ni mwenye kupomoka kusujudu, kuleta istighfar kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo ni mdudu, na anamuuliza Nabii Allah Daud, wewe wasema nini kwa siku na mimi nipate faida? Huyo Nabii Allah Daud ibada yake ndogo ambayo kwamba alikuwa anafanya ni kufunga kila siku moja. Leo akifunga, kesho afunge. Sasa Nabii Allah Daudi kama aliishi miaka 20, ina maana alifunga miaka 10. Hiyo ndio ibada yake ndogo aliyofanya. Kwanzia aanze kutumilizwa masala ya udogo, acha, ashakuwa bali sasa, ashapewa utume, unabii, anajua sasa nini nafaa kufanya. Sasa baada hapo, kama aliishi miaka 50, ina maana alifunga miaka 25. Yaani akifunga siku moja, siku ya pili anapumzika. Anafunga siku moja, siku ya pili anapumzika. Ndio vile wale sahaba mmoja sema, mimi ya Rasulullah, anaambia Mtume, mimi nina nguvu, naweza kufunga siku zote. Akamwambia hakuna hiyo, usifunge siku zote. Na kama una nguvu sana, basi funga kama Nabii Allah Daud alivyofunga. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman. Nabii Allah Daud alikuwa anafunga siku moja, siku ya pili anakula. Kwa hivyo wewe sahaba, kama una nguvu sana, funga siku moja, uache siku moja. Angalia hiyo. Huo ndio Uislamu, Sheikh. Kukuhurumia wewe mwanadamu, hautakiwi wewe ufe. Leo unaambiwa funga siku 40 ndio muone Yesu. 40 days bila kula wewe, mchana mchana, usiku usiku. Yaani wewe ukifunga siku 40 ndio utafika kwa Mungu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba alikuwa ni nabii mwenye huruma, anamwambia sahaba wake usifunge kila siku. Funga leo, kesho pumzike. Ili anamuokoa asiende kufa. Wewe leo unaangamiza watu wako. Kule kuangamiza watu wako na biashara yako inaendelea vizuri. Kwa sababu mtu ashakuletea mamilioni ya pesa, mtu ameuza nyumba yake amekuletea mamilioni, asipokufa hii pesa baadaye atangeona akili, atadai pesa yake. Sasa la kufanya wewe funga siku 40 ukutane na Yesu. Ndio ufe, hakuna ushahidi kwamba ulilipa pesa. Hiyo ndio maana yake. Ikosekane ushahidi kwamba wewe ulipeana pesa kwa pasta. Sione hata watu wanafungishwa tu bure bure. Tunajaribu kupoteza ushahidi kwamba wewe ulinipea pesa yako. Hiyo ndio maana yake. Waislamu tumekwenda kuzitupa adhkar mpaka misikitini pia adhkar tumeshindwa kuzileta. Baada ya swala kuna adhkar tunafaa tulete. Kila baada ya swala kuna adhkar. Na kitu kizuri si kwamba ati kila baada ya swala kuna adhkari different na ile swala nyingine. Ni hiyo hiyo tu. Ile adhkari ambayo tena asubuhi, dhuhuri, ishai, swala zote tano adhkari ni hiyo hiyo. Kila baada ya swala. Ila tu swala nyingine utaongezea, nyingine utapunguza. Tena kuna mengine ya ziada utaongeza mwenyewe faala wa sala. Lakini hizo pia zitakushinda. Kama Muislamu baada ya imamu apiga tu asalamu alaykum wa rahmatullah, asalamu alaykum wa rahmatullah, wenda ongea. Ana wapi? Ukitoka utampata amekaa nje pale zungumza. Yaani hakuna pale anaenda. Yeye muhimu tu msikiti unachoma. Na ametoka beka pale na story.
Ametoka ameenda, hakuna pale anaenda kwa muhimu hata pamoja, lakini kukaa msikitini kumtaja Allah hiyo muda ndio hana. Hiyo kuswali sijui ni kitu gani kinafanya aje kuswali. Salamu tu ikipigwa yeye anatoka hapo kwa hapo. Hapo amalize hata sekunde moja atatoka. Wengine kama hatotoka baada ya swala, salamu alaykum wa rahmatullah, salamu alaykum wa rahmatullah, yeye tayari amejivuta nyuma, atafuta ukuta kwa wapi, aegemee ukuta. Ama amerudi kwenye laini, pengine nyuma yake kuna mtu anaswali, yeye hata habari hana, amerudi nyuma, amekaa vizuri, amenyosha miguu, nyuma yake kuna mtu anaswali, akisujudu bila sujudu ya mgongo wake. Katika swala Muislamu, unapomaliza kuswali hufai kurudi nyuma. Kuna Ijumaa moja nilisema baada ya swala hufai kusalimia. Hata wewe mpata bahati siku moja umeswali ubavuni mwako swali na mmoja katika matajiri amekuwa ubavuni mwako, basi ngoja tu swala iishe, ile imamu apige salamu, salamu alaykum bosi. Shekhe, nini uko kwa bosi ambaye kwamba ni bosi wa mabosi? Hapa msikitini ndio kwenye bosi wa mabosi, huyo bosi wako takataka tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawezi kusaidia na lolote. Maliza shughuli ya Allah alafu ndio uangalie bosi. Sasa ukimaliza kuswali hufai kurudi nyuma, unafaa ukae vile vile venye umekaa, ulete kuna zile adhkara ambazo tumefundishwa. Baada ya kuleta zile ndio sasa pengine ubadilishe, pengine uchoka, ubadilishe mkao mwingine ndio ulete zile subhanallah, alhamdulillah, zile sasa. Na ikiwa ni imam, kuna adhkari fulani lazima ulete ukiwa bado umeegemea kibla. Ukimaliza ndio sasa utazunguka upande wa kulia. Ziko baadhi riwaya zinasema zungukia hivi, ziko zingine zinasema zunguka kushoto, lakini riwaya sahihi ni kwamba Mtume akizunguka hivi, akizunguka upande wa right. Masahaba sema sisi tukipenda kukaa upande wa kulia kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam akimaliza tu swala waangalia hivi. Sasa ili wao wapate kumwona Mtume face, wamkabili Mtume face to face. Sasa baada ya swala kuna adhkari Waislamu, kwanza tulete hiyo adhkar, kisha ndio tutoke. Kama utaswali tena baadia, kablia, ni hapo baada ya adhkar. Na wengi katika sisi pengine hata hatuzijui. Sema tusimamishe one by one, tuulize, wewe baada ya swala unasema nini? Wewe baada ya swala unasema nini? Wewe kwenye sijda unasema nini? Ukirukuu ni subhana rabbiyal azim, ukisujudu subhana rabbiyal a'la mara tatu. Kisha kuna dua hapa inaletwa. Wewe leta dua kwenye sijda, ndio pahali Muislamu anafaa alete dua zake. Shida zako zote zibaki hapo kwenye sijda, iwe ni swala ya sunna, iwe ni swala ya faradhi, waruhusiwa. Sema Kiswahili, swala ishavunjika, itabidi uanze tena mwanzo. Ukianza kwenye sijda pale, hapa ya Rabbi bwana, mimi leo nina hivi na hivi, swala yako kisha imevunjika, una tena swala, itabidi uanze. Dua ziko, kama ni dua ya utajiri, iko dua ya utajiri, Mtume alitufundisha. Kama ni dua kwamba kuna mtu amekudhulumu, iko dua ya dhulma, lazima utafute dua ya dhulma ulete. Dua, kila dua ambayo unataka iko, ulete dua ile ile. Lau hujui dua, basi uombe unalolitaka kwa Allah kupitia akili yako tu, ndani ya moyo wako, isitoke kwa sauti, kwenye ulimi isitoke. Taja tu kwa moyo. Sasa baada ya swala kuna adhkar lazima tulete Waislamu, ambayo kwamba ni ile ukimaliza tu kuswali, imamu amepiga salamu, unafaa useme nini? Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara tatu. Astaghfirullah mara tatu baada ya salamu. Kisha utasema Allahumma la mania lima a'taita wala mu'ti lima mana'ta wala yanfa'u dhal jadd minka al jadd. Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yuraddu salam tabarakta dhal jalali wal ikram. Kuna riwaya nyingine imekuja hii dua kivingine, lakini ndio hiyo, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Utaleta hizi. Baada hiyo utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit ala kulli shay'in qadir wala hawla wala quwwata illa billah wala na'budu illa iyyah wa lahu an-ni'ma wa lahu al-fadlu wa lahu thana'u al-husna la ilaha illa Allah mukhlisina lahu ad-din walau kariha al-kafirun. Kama ulikuwa unaijua fa ahlan wa sahlan, kama hujui kwanza leo tafuta ustadhi akuandikie dua na uisome. Kama huwezi kumtafuta ustadhi, ingia kwenye simu yako, ingia kwa Google, tafuta dua baada ya sala utaipata. Ima Kizungu, Kiswahili, Kichina utaipata.
Ukimaliza walau kariha alkafirun, ndio sasa kama ni imamu utazunguka, kama ni maamuman utaleta zile sasa subhanallah mara 33. Ukianza baada ya hiyo utasema subhanallah mara 33, ukihesabu kwa vidole 1 2 3, 1 2 3 4 5, hizi ni ngapi? Zote ni 15, sio? Mara mbili itakuwa ni 30. Ukileta tena hii ya mara tatu itakuwa ni 33. Subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33. Hizo zote ni 99. Muislamu lazima ulete hizo. Kisha kuleta hizo ndio utasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir. Itakamilisha 100, utakuwa umefikisha hesabu yako 100. Muislamu yote anayeswali anafaa alete vitu kama hivyo. Kisha ulete nini? Baada hapo usome Ayatul Kursi. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi, mpaka mwisho. Ukimaliza Ayatul Kursi utasoma qul huwallahu ahad, swala ya dhuhuri mara moja. Qul a'udhu birabbil falaq mara moja, swala ya dhuhuri hiyo. Qul a'udhu birabbin nas mara moja, swala ya dhuhuri na alasiri unasoma qul huwallahu na qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas mara moja moja. Ama swala maghrib na swala ya alfajiri kidogo kuna mabadiliko. Mabadiliko gani? Ukimaliza tu kuswali swala ya alfajiri utasema la ilaha illa Allah wahdahu la ilaha illa Allah lahu la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in qadir mara 10. Swala ya alfajiri na magharibi utaleta mara 10 hizo. Kisha usema Allahumma ajirni minan nar mara 7. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar mara 7. Swala alfajiri na swala ya magharibi unaleta hizo. Kisha baada ya hizo, baada ya swala ya dhuhuri ushasoma zile adhkar, ushasema qul a'udhu birabbin nas, utasema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Wengine hii wanaileta huku mwanzo mwanzo, wengine wanaileta baada ya adhkar. Na ni vizuri uilete baada ya adhkar kwa sababu ushamtaja Mungu, sasa unaambia ewe Mola nisaidie mimi niwe ni katika wale miongoni wanaokutaja wewe, na mimi niwe ni miongoni mwa waja wako wema. Unamwambia Allah. Baada ushaleta adhkar, unasema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadati. Ushamaliza adhkar yako, utaleta dua. Ima dua italetwa na imamu na nyinyi mpokee, ama unaweza kuleta dua peke yako. Yote ni sawa. Vyovyote vile ambavyo utaweza kufanya wewe fanya. Unakubali imamu alete dua na utikie amin, fa ahlan wa sahlan. Elimu yako inakwambia mimi dua ya imamu kwangu ni bid'a, wacha nilete dua peke yangu, fa ahlan wa sahlan. Muhimu sote tumeshika barabara ya kwenda kumtafuta Allah Subhanahu wa Ta'ala. Upande ndege, upande treni, upande basi, yote mwelekea Mombasa, mtafika Mombasa. Ama sio Waislamu? Hilo ndio la muhimu. Usikose kuleta adhkar baada ya swala Waislamu. Ni muhimu sana adhkar baada ya swala. Adhkar zinasaidia mengi. Niwapatie mfano mdogo. Ajali ilitoka kwa mke wangu last week, sio? Ni ajali ambayo kwamba watu wote hawaamini wakielezewa. Aje mtu alikuwa mbele kwenye gari akaanguka, na gari tairi za nyuma hazikumgusa. Kawaida ukianguka kwenye mbele kwenye gari unapoanguke chini, tairi za nyuma zipita na wewe. Lakini yeye tairi za nyuma zikupita na yeye. Kwa nini? Mimi naamini zile dua na zile adhkar ninazoleta ndio zimemuokoa. Kwa sababu Mtume asema la yaruddu alqadar illa dua. Hakuna kitu ambacho kwamba kitaregesha ajali ambayo kwamba Mungu amekuandikia isipokuwa dua. Itakupata, lakini itakupata kwa mfano mwingine. Sasa wife mwenyewe nilipomuuliza anasema mimi nilipokuwa naanguka niliona nimesukumwa kando. Angalia, mtu akianguka anguka chini, yeye lakini ameona kama amesukumwa kule kando, ili kuepushwa na zile tairi za nyuma, lao zingepita na yeye, ingekuwa sasa tushamzika tushamaliza, pengine hapa natafuta mke mwingine, ama sio? Ndivyo ilivyo bwana, ishakuzika au kutafuta mwingine. Lakini kwa kuwa adhkar na dua tunazoleta, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akafanya akaleta muujiza yake. Yeye anasema alisukumwa na upepo. Unajua ni upepo, unajua ni nini, lakini si kawaida mtu kuanguka kurushwa kando kwenye gari. Ukianguka angukia chini, tairi za nyuma zinapita na wewe. Kwa hivyo tuleteni adhkar, tuleteni dua ili tuweze kunusurika na kupunguza ajali ambazo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia. Utapata ajali, unielewe, si kwamba ajali itakupata, lakini kama Allah ameandika pengine uvunjike mara 10, utavunjika mara moja.
Umeandikiwa uvunjike mara saba, utavunjika tu pengine. Umeandikiwa uvunjike mdogo kimguu, utavunjika kidole. Hiyo ndio kitu ambayo kwamba dua inapunguza ile ajali, ukubwa wa ajali inakwenda na kuwa ndogo. Waislamu, mpaka hapa tutakoma. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.